This week on Turning the Spotlight, we're in Rufiji Delta,
Tuko katika moja ya matawi ya mto Rufiji ambao ndio mto mrefu kuliko yote Tanzania, na utafiti unaonyesha kwamba mto huu una drain au unamwaga zaidi ya maji katika maji ya Tanzania. 20% ya maji yote Tanzania bara yanapelekwa baharini kupitia mto Rufiji.
a hub for mangroves, the largest in East Africa.
Kubwa ya mojawapo ya mikoko kiikolojia ya mikoko wanasema ni biological filtrants au biofiltrants. Inachuja takataka ngumu na takataka za kemikali zinazoingia pamoja na maji.
The Rufiji Delta is one of the most important wetlands in Tanzania, owing to its significant biodiversity and vast mangrove forest resources that cover some 53,255 hectares of the country's total mangrove area. Our journey started from Dar es Salaam to Kibiti, approximately 200 kilometers, then to Muhoro, the southern end mouth of Rufiji, where the actual journey through Rufiji Delta began. This week on Turning the Spotlight, we're so excited. We're in Rufiji Delta. With me here is Sima from TFS, whom I can confidently say he's a mangrove specialist. And Turning the Spotlight, we're so excited that we've been given this invitation to come and see some of the environment efforts that are actually going down here in Rufiji Delta. Welcome to the program, Sima.
Ya, asante sana. Ya, jina langu ni Frank Sima, ni afisa misitu mkuu katika taasisi hii ya serikali ya Tanzania Forest Services Agency au TFS kwa kifupi, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Tuko katika moja ya matawi ya mto Rufiji ambao ndio mto mrefu kuliko yote Tanzania, na utafiti unaonyesha kwamba mto huu una drain au unamwaga zaidi ya maji katika maji ya Tanzania. 20% ya maji yote Tanzania bara yanapelekwa baharini kupitia mto Rufiji. Na unapotawanyika kuingia baharini, mto Rufiji umegawanyika katika matawi makubwa 10. Tawi la kwanza kabisa liko kaskazini na huo mto unaitwa mto Kikunya au jina lingine la kienyeji unaita Holibaniani. Baada ya hapo inafuata mto Simbauranga, baada ya hapo inafuata mto Saninga, baada ya Saninga inafuata mto Kiomboni, baada ya Kiomboni unakuja mto Bumba ambao ndio tawi refu kuliko yote katika matawi 10 ya mto Rufiji. Baada ya mto Bumba unafuata mto Kiasi au mto Mamba ambako pale kulikuwa na ofisi yetu ya TFS. Baada ya mto Mamba unakuja mto Ngedu, alafu Mdahi na Jaja ambako ndiko tuko hapa sasa, huo ni mto Jaja, na mwisho kabisa ni mto Muhoro. Kwa hiyo kwa ujumla ni hayo matawi makubwa 10, lakini ndani yake kuna matawi mengine madogo madogo ambayo kwa ujumla yanafanya visiwa vidogo vidogo. Jumla ya visiwa vidogo vidogo 43 viko katika eneo hili la Rufiji Delta. Lakini vijiji vikubwa ambavyo vinakaliwa na wakazi na ambavyo vimesajiliwa na serikali kama vijiji rasmi vilivyo katika maeneo haya ya mfumo wa ekolojia ya mikoko viko kama vijiji 23. Hapa ni moja kati ya vijiji hivyo 23 vilivyoko Delta. Kwa nyuma hapo ni kijiji cha Pombwe ambako ndio cha mwisho kabisa kusini mwa Rufiji Delta. Na baada ya hapo inafuata kijiji cha pili ambacho kinaitwa Jaja ambacho ndicho kimebeba jina la mto huu tulipo. Na hapa ni tuko katika mlango wa mto Jaja ambao unaingia baharini kuelekea karibu na kisiwa cha Simaya au kiko kabisa kule baharini. Na unaweza kuona tofauti ya maji ambayo yanaingia na mikondo hii ya mto Rufiji. Rangi yake ni ya kijivu zaidi na sio ya kijani ama blue kama ilivyo kule baharini. Ni kwa sababu ya kile kiasi cha chembe-chembe za udongo au sediments ambazo ziko pamoja na hayo maji ambayo yanatoka huko bara. Kwa hiyo kwa ujumla Rufiji Delta hii ina eneo kubwa ambalo kama ambavyo nilisema awali ni 46% ya eneo lote la mikoko Tanzania, likiwa na hekta 53,255. Na ndio eneo ambalo kubwa kuliko maeneo yote ya mfumo ekolojia ya mikoko Afrika Mashariki ambalo ni liko katika continuous stretch. Hakuna sehemu ambayo imekatika katika njiani, ni moja kwa moja iko connected kama kisiwa, lakini ndio delta. Na urefu wake ni kutoka kaskazini mpaka kusini ni kilomita 65, na upana wake kutoka bara mpaka ambako inaingia katika mkondo wa bahari ni kilomita 25. Kwa hiyo ni eneo kubwa kidogo na ambalo liko kipekee ukilinganisha na maeneo mengine yaliyoko katika pwani ya mashariki mwa Afrika. Eneo hili lina la mikoko aina zote ambazo zinapatikana Afrika Mashariki, lakini ukiacha Afrika Kusini na Madagascar ambao wao wana aina 9 zote za mikoko, lakini kwa Rufiji Delta tuna mikoko aina 7. Na kwa kawaida mahali ambako mto unaingia baharini, basi huwa kunakuwa na hali ya udongo, lakini pia hali ya chumvi chumvi ambayo inapelekea aina fulani ya mikoko yote tofauti na maeneo mengine. Na mara nyingi kwenye midomo ya matawi hayo ya mto Rufiji utakuta kuna mikoko aina ya Sonneratia alba, au wenyeji wanaita mpira, wengine wanaita mpia, wengine wanaita mpera, kwa sababu matunda yake yako kama pera. Na sehemu zingine ambako kuna maingilio hayo ya mito kuingia baharini, utakuta mikoko mingine aina ya Avicennia marina, au kwa Kiswahili wanaita mchu, wengine wanaita muchu. Yote hiyo ni aina mbili kubwa ambazo huwa zinaota kwa mara ya kwanza kabisa pale ambako kunakuwa na ardhi ya mikoko ambayo inatoa mazingira mazuri ya kukua kwa mikoko ya aina hiyo. Lakini baada ya hapo mikoko hiyo jinsi ardhi ya mikoko inavyoendelea kustabilize, jinsi inavyoendelea kuimarika na kuwa ngumu zaidi, aina zingine za mikoko nazo huota kama climax species. Hizi zingine zinaitwa pioneer species kwa sababu ndio za kwanza kuota, lakini baada ya hapo zitafuata jamii zingine za mikoko ambazo zenyewe ni climax species na zinaendelea katika kizazi chote cha mikoko kwa miaka kadhaa kadri Mungu ambavyo ameumba eneo hilo. Eneo hili la mikoko linasimamiwa na serikali kuu, liko chini ya milki ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kama ambavyo inaelekezwa na sheria za misitu hizi mpya ya mwaka 2002, sura ya 323 ya sheria kuu za nchi. Kifungu cha 4 kinataja aina mbalimbali za misitu ambayo inasimamiwa na serikali kuu. Kwanza kuna misitu ya hifadhi, ambayo ndani ya misitu ya hifadhi basi na misitu ya mikoko nayo inaingia katika kundi hilo. Lakini kuna misitu mingine ambayo inasimamiwa na halmashauri za wilaya, kuna misitu ya vijiji na misitu binafsi. Lakini hii misitu ya mikoko inasimamiwa na serikali kuu na chini ya Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania au kwa kifupi TFS. Usimamizi huu ulianza siku nyingi tangu mwaka 1898 ambako serikali ya wakati huo ya Kijerumani walianza kuhifadhi mikoko hii ya Rufiji Delta pekee, na kwa kuitengenezea mfumo sahihi wa uvunaji ili Waarabu walipokuwa wanaisafirisha kwenda nchi za Ghuba, basi wasipeleke hivi bila kulipia malipo. Kwa hiyo kukawa kumewekwa mfumo wa ulipiaji wa mikoko ambayo inasafirishwa kuelekea nchi za Ghuba, ikiwemo Saudi Arabia na Yemen na nchi zingine za pale kwenye Ghuba. Kwa hiyo serikali ya Jerumani ikaanza kuweka utaratibu na wakawa wametoa concession license. Concession license kwa wavunaji wakati huu alikuwa anaitwa Lize, yeye alikuwa ni Myahudi na alikuwa na jengo lake pale karibu na kisiwa cha Kiasi ambako ndiko alikuwa anasimamia uuzwaji wa uvunaji wa mikoko na uuzwaji na kulipa ushuru kwenye serikali ya Kijerumani. Baadaye, baada ya vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili, Mwingereza alipochukua umiliki wa nchi, utawala wa nchi hii, basi Uingereza nao wakabadilisha mfumo wa usimamizi wa mikoko ukawa katika sehemu ya misitu ya hifadhi katika eneo lote la Tanzania nzima na sio Rufiji Delta pekee, na ikatangazwa rasmi kama misitu ya hifadhi kwenye tangazo la serikali la mwaka 1928. Kwa hiyo usimamizi umeendelea kubadilika katika vipindi tofauti tofauti kulingana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Ndipo mwaka 1989, wakati huo umiliki ulikuwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Rufiji ambayo sasa imegawanywa, kuna wilaya ya Kibiti na wilaya ya Rufiji. Lakini Kwa sasa mikoko iko wilaya ya Kibiti. Wakati huo ilikuwa inasimamiwa na halmashauri, lakini kutokana na changamoto mbalimbali za usimamizi, basi serikali kuu kwa mujibu wa sheria ikalazimika isimamie mikoko hiyo na kuanzisha mradi rasmi ambao ulifanywa kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka 2003 chini ya ufadhili wa serikali ya Norway. Na kwa sasa usimamizi unaendelea kufanywa na wakala kwa ujumla na jitihada kadhaa zimeendelea kuchukuliwa na wakala ili kuhakikisha kwamba misitu hii inatunzwa vizuri na ili iweze kutoa manufaa yake makubwa ya kiikolojia lakini pia ya kiuchumi na ya kijamii katika ngazi ya jamii, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa na kimataifa kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kupitia wakala wa huduma za misitu basi umeanzisha kanda maalum ya usimamizi wa mikoko ili iweze kusimamiwa kwa karibu zaidi na kwa ufanisi zaidi, tofauti na misitu mingine ya nchi kavu. Na zipo kanda tatu. Kanda ya kwanza ni inaitwa kanda ya kaskazini ambayo inasimamia mikoko iliyoko mkoa wa Tanga. Alafu kuna kanda ya kati ambayo inasimamia mikoko iliyoko mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na kanda ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu, kanda ya kusini ambayo inasimamia mikoko iliyoko mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Lakini zaidi ya hivyo, wakala umeanzisha kikosi maalum cha usimamizi wa mikoko ambacho kina kituo chake pale Bagamoyo ili isimamie mikoko iliyoko maeneo ya kaskazini na Dar es Salaam na Pwani. Lakini pia kuna kikosi kingine maalum cha kusimamia mikoko peke yake, chenyewe kina ofisi yake pale Kilwa. Kwa hizo ni jitihada za msingi ambazo serikali imeamua kuzichukua kwa ajili ya kusimamia mikoko hii ambayo kwa kweli ina faida kubwa kubwa sana kiuchumi, kijamii na kiikolojia. Faida kubwa ya mojawapo ya mikoko kiikolojia ya mikoko wanasema ni biological filtrants au biofiltrants. Inachuja takataka ngumu na takataka za kemikali zinazoingia pamoja na maji yanayotoka bara na kuzuiliwa yasiingie kwenye baharini, kwenye mfumo wa ekolojia wa matumbawe ambayo ni sehemu kubwa sana kwa ajili ya uzalishaji wa samaki aina mbalimbali. Kwa hiyo mikoko kwa namna ambavyo Mungu ameiumba, basi huwa inazuia ama inachuja takataka ngumu na takataka za kemikali za aina mbalimbali isiweze kuingia kwenye mfumo wa ekolojia wa matumbawe na bahari kwa ujumla. Faida nyingine ni mazalia ya samaki. Mikoko ni mazalia ya samaki wa aina mbalimbali, hasa samaki wa aina mbalimbali aina ya crustaceans na kaa pamoja na kamba. Na utafiti unaonyesha kwamba uzalishaji wa samaki aina ya kamba ambao ni one of the high class protein in the world, kamba, zaidi ya 75% ya kamba wote ambao wanazalishwa, wanavuliwa Tanzania wanapatikana kwenye maeneo ya mikoko. Na kwa hiyo unaonyesha jinsi ambavyo mikoko ni muhimu sana kwa uzalishaji wa samaki wa aina mbalimbali. Na faida nyingine, mikoko ni pale ambako wananchi wanakuwa wameruhusiwa kuvuna katika maeneo ambayo yameruhusiwa kwa mujibu wa mpango wa usimamizi wa mikoko ambao unasimamiwa na wakala, lakini pia kwa kutumia mpango wa uvunaji ambao unakuwa unaendelea mwaka hadi mwaka, basi wananchi wanapata faida ya moja kwa moja kwa kufanya biashara ya mazao ya mikoko ikiwemo nguzo, mbao na mazao mengine ambayo wanaweza kuyatumia kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, na kwa jinsi hiyo wanaweza kupata kujipatia kipato. Ya faida nyingine ambavyo kama ambavyo alisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya juzi ya Kibiti kwamba maeneo haya ya mikoko ni maeneo ya mapumziko ya ndege kutoka sehemu mbalimbali duniani hasa Ulaya. Utafiti unaonyesha kuna katika mazingira au vipindi vigumu maeneo ya Ulaya, basi kuna ndege ambao huwa wanasafiri kutoka huko na kuja kupumzika huko maeneo ya Rufiji Delta, na hasa hasa pale upande wa Rufiji Delta ya kaskazini kwenye kisiwa cha Simba Uranga. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo maeneo haya ni muhimu sana katika mfumo wa ekolojia kwa ujumla. Na faida nyingine ndio hiyo ambayo ambayo ni kubwa kuliko yote na ambayo sio rahisi kwa mwananchi wa kawaida kuiona. Mikoko inavuta hewa ukaa ambayo inasababisha kuongezeka kwa joto duniani mara 5 zaidi ya misitu minene ya Kongo ama Amazon ambayo sasa hivi inapitia kwenye kipindi kigumu cha kuungua kwa moto. Lakini mikoko kwa kweli ina uwezo mkubwa sana wa kuvuta hewa ukaa, na inavuta hewa ukaa kupitia kwenye mizizi, kupitia kwenye shina pamoja na matawi yake. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza hewa ukaa katika atmosphere. Lakini wanasema kwamba ukilinganisha maeneo yote ya misitu iliyoko Tanzania bara ambayo ina hekta milioni 48.1 na kuna mashina ya miti au stems bilioni 77.2 yote iliyoko huko bara, ukichanganya misitu yote hiyo ya bara, misitu ya mikoko ina uwezo wa kuvuta hewa ya ukaa mara 10 zaidi ya misitu mingine ya nchi kavu iliyoko Tanzania bara. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kwa kweli pale ambako itatunzwa kikamilifu kama ambavyo serikali inaendelea kutunza kwa kikamilifu, inasaidia sana kwenye kurekebisha hali ya hewa na kudhibiti madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa jumla mikoko ina faida hiyo kubwa za kiuchumi, kijamii na kiikolojia.
Sima, najua kwamba sifa moja wapo ambazo wewe you've been bestowed with ni kwamba umekuwepo katika ukanda huu wa Rufiji Delta kwa miaka mingi. Hali ilikuwa vipi pale mwanzo ukiangalia na how things have turned out now? Kwa sababu to be honest, mimi nimezoea mikoko ambayo tunaiona katika sehemu za karibu Dar es Salaam, unakuta baadhi, unakuta kuna taka, elimu bado haijafika, lakini katika ukanda huu wa Rufiji Delta it's pristine. Sijaona taka ya aina yoyote. Hali ilikuwa vipi mwanzoni?
Kwa kweli kumetokea mabadiliko makubwa sana kwenye hali ya mikoko ukilinganisha hiyo miaka ya nyuma ambako usimamizi ulikuwa chini ya halmashauri ya wilaya na baadaye ukachukuliwa na serikali kuu. Of course inaruhusiwa na sheria pale ambako custodian wa usimamizi wa misitu anapokuwa ameenda tofauti, basi serikali kuu inaruhusiwa kuendelea na kusimamia. Hali ya mikoko kwa sasa imekuwa nzuri ukilinganisha na huko nyuma. Ustawi wake umekuwa ni mkubwa, ukiachia ukweli kwamba kuna baadhi ya visiwa vimepotea kwa sababu ya madhara ya kuongezeka kwa kimo cha bahari. Lakini pia kuna visiwa vingine vingi vimejitokeza kwa sababu ya kuunda kwa ardhi ya mikoko, kama ambavyo elimu ekolojia inavyoonyesha kwamba mangrove land is always dynamic. There is always erosion na accretion. Mahali ambako kuna mmomonyoko, basi mahali pengine panaunda. Sasa pale ambako panatokea mmomonyoko, basi sehemu ya jamii ya mikoko inapotea. Na pale ambako panaunda ardhi mpya ya mikoko au accretion, basi mikoko mipya inaota pale na kufanya visiwa. Kwa hiyo dynamism ni kubwa na hali imekuwa nzuri kulinganisha na huko nyuma, na ndio maana hata ukiangalia namna ambavyo hizo functions au kazi za kiikolojia za mikoko ambazo zinafanya imepelekea hata usafi kabisa wa mazingira haya ya Rufiji Delta ukilinganisha na maeneo mengine ya miji. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Uvuvi wameanzisha kamati ndogo ndogo za usimamizi wa mazingira ya mwambao wa pwani, au kwa Kiingereza tunaita Beach Management Units, ambazo au kwa kifupi ni BMU, ambazo yenyewe pamoja na kusimamia rasilimali za mwambao wa pwani, lakini pia wanahakikisha usafi wa beaches pale ambako zinakuwa zinafanya kazi zao kikamilifu. Na sisi kwa upande wa sekta ya misitu kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii pia tulianzisha kamati za maliasili za usimamizi wa maliasili za vijiji ambazo nazo zinasimamia maeneo haya ya misitu ya mikoko, lakini pamoja na misitu mingine. Kwa hiyo ndio maana kwa kweli kumekuwa na ufanisi mzuri wa usimamizi wa mikoko kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa.
Sima, umeelezea mambo mengi sana yanayohusiana na mikoko and viewers, nafahamu kama mtakuwa mliangalia vipindi vya nyuma vya Turning the Spotlight, tulifanya kipindi kuhusiana na beekeeping nje ya reserves za mangroves. Nilitaka kujua kwamba mnamfikiaje Mtanzania wa kawaida aweze kujua Manufaa ya mangroves.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania una kitengo maalum ambacho kinatoa elimu ya ugani kwenye misitu mbalimbali ikiwemo misitu ya mikoko na kupitia kitengo hicho basi wananchi wamekuwa wakielimishwa faida mbalimbali za misitu, na kwenye context au kwa maana ya minajili hii basi misitu hii ya hifadhi ya mikoko. Kwa hiyo kupitia kamati za maliasili za vijiji, basi wananchi kwenye ngazi ya vijiji wamekuwa wakipata elimu mbalimbali za namna ya kuhifadhi misitu ikiwemo misitu hii ya hifadhi ya mikoko. Lakini pia kwa kutumia vyombo vya habari, kwa radio ama vyombo vingine vya mitandao ya kijamii, basi wakala umekuwa ukifikisha elimu ya faida za usimamizi wa misitu ikiwemo misitu hii ya mikoko na njia zingine mbalimbali ambazo sasa hivi zinatumika. Basi wakala unatumia fursa hiyo katika mpango mkakati wake kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya uhifadhi wa misitu mbalimbali ikiwemo misitu ya hifadhi hii ya mikoko.
Kwenye issue ya ecotourism, vipi, are you doing anything to actually make this place profitable, to make profit out of this place? Because just as we were coming along the delta, I saw some really scenic views na nikawa nafikiria kwamba this is a gold mine. Mmefanya jitihada zozote za kuhakikisha kwamba utalii unafika katika maeneo haya?
Ndio, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umeandaa sera ya uwekezaji au investment policy ambayo imetoa matamko mbalimbali na maelekezo mbalimbali ya namna ya kuendeleza misitu, sio tu kwa ajili ya mazao ambayo yanapatikana kwenye misitu ama huduma zingine ambazo zinapatikana kwenye misitu ikiwemo ufugaji nyuki, bali pia kuwepo na fursa ya uwekezaji katika mfumo wa miundombinu ya utalii ikolojia. Na maeneo haya ya mikoko kwa kweli yana potentials au yana vivutio vingi vya utalii ikolojia kutokana na uzuri wa mazingira yenyewe ya mikoko, the green scenery ambayo ni kijani kibichi mwaka mzima, ni moja kati ya hali nzuri ama kivutio kizuri kwa wale watu ambao wanapenda kuangalia vitu au rangi ya kijani. Lakini pia kuna maeneo ambayo mnaweza tukaona ndege wa aina mbalimbali na ambao kwa kweli wahamaji, migratory birds ambao wanahama kutoka Ulaya na kuja huko kwenye maeneo haya ya mikoko. Kwa hiyo wale wapenzi wa kuangalia ndege kwa kweli kwenye maeneo ya mikoko ni sehemu nzuri sana ambayo unaweza ukaangalia ndege wa aina mbalimbali ambao wanapatikana hapa na baadaye huwa wanahama kwenda maeneo ya Ulaya. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vivutio ambavyo viko kwenye maeneo haya ya mikoko. Lakini very important au kwa muhimu wa hali ya juu kabisa, kuna maeneo mazuri sana ya kihistoria kama ambavyo nilitangulia kusema hapo awali, ya wakati wa utawala wa Kijerumani na wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia, basi kuna mabaki ya meli za Kijerumani ambazo zilishambuliwa na Waingereza wakati huo, na ni sehemu nzuri kwa wale wapenzi wa mambo ya kale, mambo ya historia. Unaweza kuona kuna sehemu hizo ambazo meli hizo mpaka sasa bado zipo, lakini zimezama, ziko chini ya maji haya ya bahari ambayo yako katika maeneo haya ya mikoko. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya utalii wa kihistoria ambao tunaweza tukaupata kwenye maeneo haya ya mikoko. Lakini kule kuona tu kwamba kulikuwa na meli zimepigwa na imebaki ni mabaki, basi ni sehemu nzuri ya kujifunza historia kwamba hapo nyuma kina cha bahari kilikuwa ni kina cha maji katika maeneo ya delta kilikuwa ni kubwa kiasi cha kuruhusu meli kubwa za kivita kuingia, tofauti na sasa hivi ambako kina kimepungua kwa sehemu kwa sababu ya shughuli za kibinadamu za kilimo na kadhalika. Mito mingi imekuwa na kina kidogo, lakini uwepo wa meli hizo ni ishara kwamba huko nyuma kina cha maji kwenye maeneo haya ya delta kilikuwa ni kikubwa na pengine kuna haja ya kuendelea kuhifadhi maeneo au kutumia kwa busara maeneo ambayo yako kando kando ya mito kuanzia kwenye chanzo cha mto Rufiji huko mkoa wa Njombe, eneo la Kitulo ambako ndiko mto huu umeanzia. Kwa hiyo kwa kweli kuna maeneo mazuri sana ya kufanya utalii ikolojia na kwa sababu sasa sera ya uwekezaji inaelekeza kuendeleza miundombinu, Bado serikali au kwa kupitia na wakati mfumo wa PPP au kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, basi mnaweza kuwekeza katika utalii mbalimbali wa kiikolojia ambayo maeneo haya ni mazuri sana. Lakini pia inatoa fursa kwa mtalii ama mtu ambaye anapenda kuangalia maeneo haya ya delta ambayo ni mazuri, basi akitoka eneo la delta anaenda kuangalia matumbawe mazuri kabisa yaliyokuwa kwenye mkondo wa bahari wa Mafia, ambako kuna matumbawe yenye ubora wa hali ya juu kabisa duniani. Na baada ya hapo basi anaweza kwenda kuangalia mbuga za wanyama Selous na chemchemu ya maji moto iliyoko pale Utete. Kwa hiyo ukiunganisha mifumo ekolojia hii mitatu minne, basi ni eneo zuri sana ambalo mtu anaweza kutembelea na kufurahia na kuburudisha nafsi yake.
Thank you, Sima, for sharing that insight about Rufiji Delta. Thank you so much once again for having made this trip a possibility that today we are actually here in Rufiji Delta doing a production on mangrove conservation and ecotourism. Until next time, thank you so much for watching and goodbye.